Madam Boss, sasa hivi tuko peke yetu. Yaani leo ninataka nikukamue mpaka upagawe. Kila mara utakapokuwa unakaa unaniita chawa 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 chawa.
Hivi sawa,
Abe Madam Boss. Samahani madam. Mpaka nimeitika abe badala ya kuitika naam. Okay, naam Madam Boss.
unapokuwa na mimi naomba uwe serious.
Samahani madam, si unajua ulimi hauna mfupa. Si unajua mfupa hauna ulimi.
Hivi ulishawahi kukaa kwenye akili yako na kuwaza kuhusu maisha yako?
Yaani Madam Boss, toka ile siku ya kwanza uliponipatia game, kuanzia hapo ulifuta kichwani mwangu future yote kabisa. Sijawahi kukaa nikaanza kuwaza sijui kufikiria maisha yangu, sijui kuhusu future. Kila muda nawaza jinsi ambavyo nitakuzagamua, nitakuzagamua, nitakuzagamua. Yaani wewe acha tu.
Oh, sawa.
Sasa madam, hapa penyewe yani nisubiri ruhusa yako ili nianze kukuzagamua. Maana kichupa kimejaa. Oh oh.
Sema unataka nini nikupe? Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Niko tayari kukuonyesha ni kiasi gani nakumisi. Naomba hasira zako, hisia zako na kila kitu chako vyote vimalize kwangu. Na tukumbushie kile kitu tulichokifanya kwa bahati mbaya.
Nipo tayari.
Shemeji, Shem.
Umetoka kufanya nini chumbani kwa shemeji yako?
Shemeji alikuwa hajanipa dawa. Kwa hiyo ndio nimetoka kumpelekea.
Nimekuona muda mrefu sana umeingia chumbani kwa shemeji yako. Ina maana muda wote ulikuwa umempelekea dawa au kuna mengine?
Hapana, kawaida ya shemeji huwa hapendi kumeza dawa. Kwa hiyo ndio nilikuwa namsimamia mpaka alipomeza.
Wewe una siku mwema.
Chazi. Chazi. Chazi.
Karibu sana.
Shula, upo hai?
Sio huyo tu, hata mimi pia bado sijafa. Kinachokushangaza ni kitu gani?
Sikutegemea kuwaona pamoja.
Unataka kujua kwa nini sisi hatujafa?
Ninaweza kulijibu hilo swali kwa niaba yake. Sisi tuko hai ni kwa sababu ya
Kuna nini? Kuna nini?
Nakusikiliza.
Oh, sawa Tony. Nimekuita kwa kitu kimoja tu. Hivi umempendea nini yule binti kipofu? Eh? Una maana gani ya kumpenda binti kama yule? Eh? Hebu angalia. Kwanza hajui hata uwensamu wako. Alafu bado unamng'ang'ania. Kwa nini usinipende mtu kama mimi? Eh? Sikiliza nikuambie. Ukinipenda mtu kama mimi ambaye nimekamilika na kila aina yani ya kigezo ambacho kinahitajika kwa mwanamke. Jicho jicho, guu guu. Nyonyo kama unavyoliona. Tatizo liko wapi umeenda kung'ang'ania kipofu? Hebu cheki. Hebu niambie. Nina kasoro gani? Umeenda kung'ang'ania mtu ambaye hakujua hata uwensamu wako.
Mama, umri wako ulionao ni sawa tu na mama yangu. Na hata kama mmepishana basi ni kidogo sana. Hivyo siwezi kutoka na wewe. Alafu ninampenda na kumheshimu sana mke wangu. Na kuhusiana na swala la upofu hata sikupe shida. Maana ndo kitu pekee ambacho mimi nimempendea. Labda kama una lingine. Ila kama huna lingine basi naomba uniruhusu niweze kuondoka.
Tony, sina hata lingine, ni hilo tu. Tony! Tony! Nakupenda Tony. Naomba nikabidhi moyo wako. Niwe na wewe Tony. Ni kitu mingine bwana. Inaacha kuwa na mtu kama mimi. Eh?
Anaenda kung'ang'ana na yule kipofu ambaye haoni wala hafanyi nini. Mimi kama mimi nimekosa nini Mungu wangu? Eh? Guu jicho jicho. Ese. Eh. Haya. Oh.
Unajisikiaje?
Sijisikii chochote kile. Nahisi mwili mzima umekufa ganzi.
Ina maana hausi maumivu yoyote yale?
Sihisi maumivu kabisa.
Pole sana shemeji, ila Mungu ndiye mpangaji wa haya yote. Utakuwa sawa tu na utarudi katika hali yako ya kawaida. Kikubwa ni kumwomba Mungu tu.
Nashukuru sana. Lakini unafahamu nini kuhusu mke wangu?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kwa sababu mke wangu ni mtu katili sana. Kiukweli nilikuwa naishi naye, lakini sikujua kama ni mtu ambaye mwenye roho mbaya kiasi hiki.
Unamaanisha nini kusema na roho mbaya?
Shura, hivi ninavyoongea sina hata kitu kimoja ninachokimiliki. Mke wangu amenifanyia unyama ambao sijatarajia kiukweli. Na ndio maana nakuuliza unafahamu nini kuhusu mke wangu?
Nafahamu vingi, tena vingi sana, unavyovijua hata usivyovijua pia.
Kama kipi?
Kimojawapo ni kuhusu ndugu wetu wa mimi pamoja na mkeo.
Undugu wa kivipi yani?
Yaani inamaanisha mimi na mke wako ni ndugu wa damu.
Sijakuelewa yani. Hem, nieleweshe.
Mke wako ni mtoto wa shangazi yangu, yaani wazazi wetu ni baba mmoja na mama mmoja. Acha nikachukua mafuta kwanza.
Naona mjali sana shemeji yako.
Amna, kawaida. Kwani kuna tatizo?
Hamna. Naona karibu umeongezeka zaidi. Na pia unamkea sana.
Oh, ni kawaida kwa sababu mimi ni mfanyakazi wako na ninafanya hivi kwa sababu ni wajibu wangu mimi kama mfanyakazi kwa bosi wako. Kwa hiyo ninachokifanya ni wajibu wangu kama mfanyakazi kwa bosi wako.
Okay.
Mr. Handsome wangu. Yaani nikuonapo tu moyo wangu unazidi kuongezeka kwa kasi sana. Tony, nakupenda.
Naomba nikukabidhi maisha yangu yaliyobaki.
Vipi? Amekubali? Hadi nakuonea huruma ndugu yangu. I see. Yaani utapambana mpaka basi.
Madam Boss. Madam Boss. Sasa hivi ni saa 2. Amka uende kazini, utachelewa.
Leo siendi kazini, najisikia vibaya.
Unaumwa nini? Madam Boss, kuna nini?
Naomba unisindikize hospitali.
Hospitalini kufanya nini?
Nimekwambia naomba unisindikize hospitalini.
Unajua unashindwa kuelewa kabisa wale wabibi pale nyumbani.
Kwa nini unashindwa kuelewa?
Wanamfanyia visa vingi sana mke wangu. Hasa yule bibi mmoja ananifuata na kuja kunitongoza. Sijui anahitaji nini kutoka kwangu.
Yaani hapo anachokitaka ushakijua. Na kama hujui mimi nitakwambia. Wale wamama wanakutaka.
Nadhani unatambua jinsi gani ninavyompenda mke wangu. Mimi siwezi kuwa na yule bibi.
Hiyo sasa juu yako. Ila anakutaka.
Ndio siwezi sasa. Alafu kuna kitu ambacho hukijui kuhusu mimi.
Kitu gani hicho?
Mimi ni mtu ambaye nimeteseka sana kwenye mapenzi. Mpaka nimeamua kuwa na huyu kipofu, nikitegemea kwamba ni yeye ni mwanamke sahihi.
Kweli hilo nalo neno.
Yaani hujapika tu zama mpaka saa hizi jamani.
Dada, nimechoka.
Umechoka?
Eh.
Haya, kama umechoka basi tutakaa bila kula leo.
Mimi na hela zangu utaenda kula hoteli.
Haya. Umemwona ensamu wangu huyo?
Utaishia kuona kwa macho. Urambi kitu hapo.
Utaona. Mambo ensamu. Haya. Hili nalo lijeuri. Lakini subiri. Nitajitahidi kila hali na mali mpaka nimpate.
Haya. Nitaona. Langu jicho.
Huyo. Tampata tu. Ataingia kwenye 18 zangu.
Hongera, una ujauzito wa mwezi mmoja na nusu.
Wewe dokta, unasemaje?
Ndiyo, tumekupima na vipimo vimeonyesha hivyo, una ujauzito wa mwezi mmoja na nusu. Mpe hongera baba watoto wako.
Teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Hakika ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito. Ndoa ni kitu kizuri kilichoumbwa na Mungu, na ili istawi mbolea yake ni amani na upendo. Vikikosekana hivyo, basi utakutana na teso la ndoa.